Bana, kilimo si jembe na jua tena kama wengi ambavyo wanadhani. Ukizungumzia swala la kilimo tunadhani ni kupigika na jua shambani, lakini pia ni kushika jembe mwanzo mwisho. Hii ni Darubini ya Biashara, majina yangu ni Justin Maile na hii ni IAA Media TZ. Usisahau kwamba hiki ndiko kipindi chako pekee ambacho kinaangazia masuala ya vijana pamoja na maisha halisia ya biashara. Na leo tunazungumzia kilimo, jembe pamoja na jua. Ndio maana nimeunganisha na nikasema kilimo si jembe pamoja na jua. Ndani ya Darubini ya Biashara tupo na mgeni maalum kabisa ambaye anatokea kwenye sekta ya kilimo na anaongeza thamani kwenye mnyororo mzima wa kilimo. Na kwa taarifa yako mtazamaji wa Darubini ya Biashara ni kwamba kwa zaidi ya 65% sekta ya kilimo ni sekta ambayo Watanzania wengi wanaitegemea kama njia yao ya kujipatia kipato, na sekta hiyo inachangia pato la taifa, yani GPT, kwa zaidi ya 66.5%. Hivyo unaona namna ambavyo sekta hii mama ni sekta maalum sana. Lakini vijana wenzangu tunahisi kwamba kilimo ni jua pamoja na jembe. Basi karibu kwenye Darubini ya Biashara tunapochakata mchakato mzima kuona fursa zipi ambazo sisi kama vijana tunaweza kuzishikilia kwenye upande mzima wa kilimo na kubadili fikra zetu vile ambavyo tunadhani kila siku juu ya sekta hii ya kilimo. Hii ni Darubini ya Biashara, endelea kubaki hapa kupata madini kuhusiana na sekta maalum ama sekta yetu mama katika nchi yetu, yani sekta ya kilimo. Kama nilivyokutambulisha kwamba leo tutakuwa na mgeni maalum kabisa anaitwa Efron. Nisimalize ule utamu zaidi, nimwache yeye apate nafasi ya kujitambulisha kwamba yeye ni nani na anatokea wapi, ili uweze kuconnect umuhimu wake kwenye kipindi hiki, yani kwenye mada yetu ya leo ya kilimo, jembe pamoja na jua. Karibu sana Mr. Efron.
Asante sana mtangazaji. Kwa majina naitwa Efron Malima, ni meneja mkuu wa Bivac Company Tanzania Limited. Tunapatikana Njiro, Arusha, Tanzania.
Asante sana Efron. Angalau kwa kiasi kidogo sana tufahamu namna gani ambavyo Bivac ina mahusiano na kilimo.
Asante sana. Kabla ya yote, Bivac ni kampuni ya kilimo inayojihusisha na usindikaji wa mazao lishe, ikiwa zao kuu ni maharage pamoja na mahindi. Lakini Bivac imekuwa ikiongeza thamani katika yale mazao. Lakini licha ya hiyo pia Bivac ni kampuni ambayo inajihusisha na uuzaji wa mazao yaliyorutubishwa moja kwa moja kutoka shambani, yani kitaalam zaidi tunaita biofortified crops. Na ikiwa zao kuu la Bivac ni maharage pamoja na mahindi. Nje ya hizo bidhaa, Bivac pia imekuwa ikijihusisha na bidhaa tofauti ikiwemo soya ndizi, kuna biskuti za maharage, lakini pia kuna PVA, Provitamin A maize. Lakini licha ya hiyo pia Bivac imekuwa ikijihusisha na miradi tofauti tofauti ya kuwawezesha wakulima wadogo kuwainua. Imekuwa ikiwapatia seeds, mbegu ambazo zinawasaidia wale wakulima katika kuanzisha miradi yao. Lakini pia sio tu kuwapa mbegu na kuwaacha, Bivac imekuwa ikiwasimamia mpaka hatua ya kuvuna. Na wakishavuna wanaleta tena kwetu sisi Bivac, tunayachukua kwa ajili ya kuyafanyia usindikaji na mwisho wa siku kupata bidhaa kamili kwa ajili ya kuingia sokoni moja kwa moja. Asante.
Bana, asante sana na hongereni kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Sasa katika kipindi chetu hiki ndani ya dakika around 15 zijazo tutakuwa tukizungumzia utaalamu ama uzoefu wa Efron pamoja na kampuni yao, namna ambavyo vijana wanaweza kunufaika ama kuona fursa kwenye upande mzima wa kilimo. Labda kwa uzoefu wako na kwa muda ambao mmekuwa mkifanya kazi na wakulima, ni changamoto gani kubwa ambazo unaziona katika sekta ya kilimo pamoja na vijana?
Changamoto kubwa tunazokutana nazo hasa katika sekta ya kilimo na vijana, vijana wengi wamekuwa na ile dhana ya kutokuwa na uthubutu. Unajua vijana wengi tumezaliwa na ile dhana kwamba kilimo ni kazi ya jasho, ni kazi ya kutumia nguvu.
Ni kazi ya kuchafuka, ni kazi ya maskini. Lakini hii dhana tulitoka nayo katika kipindi kile tunakuwa. Tumekuwa tukiona wanaohangaika sana na kilimo ni wale watu wa hali duni. Lakini la hasha, maisha yamebadilika saizi. Kuna neno tunasema kilimo na teknolojia. Ko kilimo na teknolojia sio mpaka wewe uingie shambani kwenda kulima. Teknolojia inaweza ikalima badala yako. Ko tunapohusianisha, vijana wengi wamekuwa na ile hali dhana potofu waliotoka nayo kipindi cha nyuma. Lakini pia ninaweza nikaiunganisha moja kwa moja na swala zima la mtaji. Kijana anakuambia mimi sina mtaji, ninawezaje kulima? La hasha, hiyo sio sababu. Tunaanza kidogo kidogo. Katika swala zima la kilimo huwezi tu ukaibuka tu ukawa mtu fulani mkubwa, mfanyabiashara mkubwa kwa moja kwa moja. Unatakiwa uanze kidogo kidogo.
Bana, hiyo dhana ninadhani wengi inatukumba sana. Hata mimi niwe mkweli, ninahisi hata wazee wangu wakiona ninazungumzia leo kilimo watashangaa kwa sababu ni kati ya mtu ambaye sipendi kulima in fact. Lakini ninadhani kwamba huenda leo ikawa ni siku ya muhimu sana ambayo itabadilisha dhana ya vijana wengi kuhusiana na upande mzima wa kilimo. Nirudi tena kwako Efron, wewe unaona kuna fursa zipi kwa vijana kwenye sekta hiyo ya kilimo?
Naomba nizungumzie fursa kuu mbili ambazo ninaweza nikazilink moja kwa moja na vijana wa Kitanzania wa siku ya leo.
Karibu sana.
Fursa ya kwanza ninaweza nikaiita agritech au tukasema teknolojia ya kilimo. Vijana wengi tumekuwa tukisoma, tuna ujuzi tofauti tofauti, lakini tunashindwa kutumia ule ujuzi wetu katika swala zima la kilimo. Kuna application tofauti tofauti ambazo zinaweza zikatengenezwa, ambazo hizi application zinaweza zikamsaidia huyu mkulima mdogo ambaye yuko shambani katika kutafuta masoko, katika swala zima la hali ya hewa, lakini pia katika swala zima la yeye kuexpand the partnership, yani kukuza uhusiano wake na wakulima wengine wakubwa zaidi na zaidi. Lakini naweza nikaongea tena kwenye nyanja ya pili ya usindikaji. Nyanja ya usindikaji pia ni nyanja nzuri ambayo inaweza ikatumika na kijana. Unaweza ukasema sina mtaji, lakini unaweza ukatumia mbinu ya usindikaji kutoka kwa wale wakulima ambao tayari wamekwisha kuendelea, kwa sababu wewe una mtaji, ukachukua mazao kutoka kwa wakulima wakubwa, ukaja ukayafanyia usindikaji, ukaingiza sokoni. Hii itamsaidia kijana kwanza kufanya tathmini yake yeye binafsi, kuangalia hii biashara nitakapoingia mimi kama mimi nitaweza, lakini ninajifunza vipi kutokana kwa hawa waliokwisha kutangulia? Ni nini ninajifunza mimi ambacho kesho na kesho kutwa nikija kukitumia katika mradi wangu binafsi, labda ndio nimesema sasa ninaingia rasmi, ninaanza kulima mwenyewe, nitakuwa nina source from my own farm kwenye shamba langu mwenyewe, ninakuja ninafanya processing mimi mwenyewe mpaka kufikia end product, ninapeleka mimi mwenyewe bidhaa yangu sokoni. Kwa hiyo hii pia ninaweza nikaiweka katika muktadha huo.
Okay. So nimependa sana muktadha wako wa kwanza ulipozungumzia fursa ya kwanza ya kwamba mimi nimechukua point moja kwamba kumbe huenda wakati fulani tukatumia yale maarifa tuliyokuwa nayo. Ikiwa vijana wanasoma marketing ama ikiwa vijana wanasoma kompyuta pamoja na IT, umetaja swala la kuunganisha mifumo ama kuunganisha application ziweze kuwakutanisha wakulima pamoja na wakulima wenzao wakubwa ama iwakutanisha wakulima pamoja na soko. So hii kwako umewahi kuona kabisa kwa mifano hai, labda kuna watu ambao wanafanikiwa kufanya jambo kama hili?
Mfano hai nimekusha kuona, lakini hapa hapa IAA kuna teknolojia moja nilijifunza kwa vijana fulani walitoka hapa wanaitwa Cabo Group.
Okay, yeah.
Wametengeneza teknolojia moja inaitwa Shamba Direct.
Shamba Direct.
Yeah, that program is very nice. Inawasaidia sana wakulima kwenye kutafuta soko.
Okay.
Unaelewa? Lakini sio tu kutafuta soko, ile teknolojia inamuunganisha mkulima huyu mdogo na wakulima wengine. Swala zima la we katika kilimo tunasema hauna uwezo wa kuifeed Tanzania nzima we peke yako. Na kwa mantiki hiyo sasa unatakiwa uingie ubia na watu wengine, ufahamiane na wengine zaidi na zaidi. Kwa hiyo zile teknolojia zinaweza zikamkutanisha mtu ambaye yuko Dodoma, mtu ambaye yuko Kigoma, mtu ambaye yuko Sumbawanga, mtu ambaye yuko Serengeti Mugumu, wanakutanishwa pamoja kupitia teknolojia na wanajikuta wako ni kitu kimoja, wanashare the common interest. Kwa mfano wao ni processor of beans, labda wanafanya usindikaji wa maharage. Kuna msindikaji mwingine yuko Serengeti pale, labda ana teknolojia nyingine kidogo yuko vizuri. Kuna mwingine yuko Kigoma. Aidha, Kuna mwingine yuko Serengeti amepata ni tenda labda ya tani 100. Lakini yeye hana, lakini kuna mwingine yuko wapi? Kigoma. Amemfahamu kupitia ile application. Anaweza akamconsult yule, akamletea mzigo, wakafanya kazi na kazi ikaendelea. Kwa mfano hai ni Cabo Group, vijana wa hapa hapa. Na imani wewe ndio umewalea katika Business Startup Center pale. Ni moja kati ya vijana ambao nilibahatika kuwatembelea, walikuwa pale mkiwa mnawamenta na mnawacoach, lakini wamekuja kufanya kitu kikubwa ambacho sasa hivi tunaenda kuona kinaenda kuleta impact kwenye sekta nzima, industry nzima ya agriculture. Kwa hiyo huo ndio mfano naweza nikasimama nao ambao uko hai, nikiusema watu wanaweza wakauona.
Ninatamani nikudodose kidogo kutokea kwenye ofisi zenu, namna ambavyo mnadili moja kwa moja na wakulima kuwasaidia mbegu, lakini wao wanalima, baadaye mnakuja kuyachukua mazao. Kwanza tunafurahi kuwa na meneja kijana, na sisi tunazungumza na vijana zaidi.
Asante sana
Hii imekuwa ina mvuto kwa sababu vijana wanasikia kutoka kwa kijana mwenzao.
kijana mwenzao.
Ninyi kwenu kwenye utendaji kazi mzima wa kilimo, vijana wamekuwa na mchango gani, wale ambao tayari wamechange mindset alafu mpo mnafanya nao kazi kwenye ofisi yenu?
Ya, kwa kifupi vijana ambao tumebahatika kufanya nao na wamechange mindset wamekuwa msaada mkubwa sana katika kampuni yetu, takriban 75%. Ninasema hivyo kwa mantiki ipi? Katika industry yetu ya kilimo tulikuwa hatujui kama tuna wakulima ambao ni wasomi.
Okay.
Lakini nilibahatika kupita Mbeya. Tuna wakulima Tanzania nzima zaidi ya 22,000 ambao tunalima nao na wamejitoa thabiti kwamba tunataka tufike sehemu fulani na BIVAC. Tuibadilishe. Tunapambana kubadilisha jamii kuelekea katika mazao yaliyorutubishwa.
Okay.
Vijana hawa wametuletea teknolojia mpya ya kilimo. Wametuletea teknolojia ambayo inatusaidia sisi kutrack kutokea kwenye udongo unapopimwa mpaka mazao yanayotoka. Hii imeletwa innovation, imeletwa na vijana ambao tuko nao kwenye industry. Lakini pia vijana ambao tulibahatika kuwapa mbegu mwaka jana 2024 ni moja kati ya vijana ambao wamebahatika kutoa mazao mengi sana kutokana na ile commitment, lakini pia ukiangalia na energy bado wana nguvu. Kwao walijitoa, walilima. Kwa mfano kuna mmoja alikuwa ameweza kutoa mpaka gunia 12 kwenye ekari moja.
Kwenye ekari moja.
Huyo ni kijana. Kwa moja kwa moja wale vijana wameweza kuibeba kampuni ya BIVAC hasa. Inafika muda BIVAC pia inauza nafaka. Inafika muda tunahitaji labda tani kadhaa. Unapiga unakuta hizo tani anazo kijana amekaa nazo nyumbani. Anasubiria tu simu iite wapi apeleke. Kwa kijana kama yule anakuambia yeye hata muda wa kufikiria kama kuna Ajira Portal yeye kwake hiyo kwake ni changamoto. Anakuambia yeye ameshajikita, lakini wameweza kuboost capacity, uwezo wa kampuni kwa sababu tuna source kutoka kwa wakulima wadogo ambao ndio wao, lakini pia for future tutaendelea kuwatumia kwa sababu bado wana nguvu.
Yeah.
Tutawatumia tena na tena tena na tena, na fursa zinazopatikana tutaendelea kuwapa kwa sababu tumejikita katika kumwezesha kijana, mama kijana, tumejikita katika kuwawezesha hao hasa.
Efron, tunashukuru sana tena especially kwa muda wako ambao umetenga kuwa nasi angalau kuzungumza kwa dakika hizi chache na vijana. Hilo ni jambo kubwa sana ambalo sisi kama Darubini ya Biashara kupitia IAA Media TZ tunathamini sana kwa muda wako na upendo ambao umetuonyesha. Lakini bado lazima tukutumie kwa sababu na wewe ni kijana kama walivyo vijana wenzetu wengi wa Darubini ya Biashara ambao wanatufuatilia. Basi tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu cha Darubini ya Biashara, ninaamini utakuwa na mengi ambayo umeyapata. Basi ikiwa una swali, unatamani kucomment kitu chochote, wala usisite, angusha comment yako ama angusha swali lako katika sehemu yetu ya comment ya kipindi hiki, na moja kwa moja huenda kipindi kinachofuata basi tutajaribu kugusia ama angalau kudondoa dondoa yale ambayo utakuwa umeyazungumza. Sasa Efron, vijana katika kipindi cha Darubini ya Biashara wanatamani kukusikia, yani wanatamani kupata maneno yako ya mwisho. Ukiwa na nafasi ya kuzungumza nao utawaambia kitu gani?
Maneno yangu ya mwisho ninayowapa na ya vunja vunja katika pande mbili. Namba moja, kijana jaribu kuwa na uthubutu. Ukisha kuwa na uthubutu kwamba unaweza, hakuna kinachoshindikana katika industry ya agriculture. Kwenye kilimo ukishaweka uthubutu, hakuna kinachoshindikana. Lakini ninawaasa vijana kubadilisha mitazamo. Vijana ninawaomba tubadilishe, tuwe na mitazamo chanya. Tuwe na mitazamo chanya ambayo itatupelekea sisi kufanya mabadiliko. Saizi hamna kazi ya tajiri, hamna kazi ya maskini, hasa kwenye sekta nzima ya kilimo. Kilimo kinafanywa na mtu yoyote yule.
Lakini karibuni sana kwa wale ambao mnapitia changamoto, ni namna vipi mtaanza, mtafanyaje? Karibuni sana BIVAC. Tunazo initiative kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wadogo wanaohitaji kuanza, namna ya kuwawezesha, kuwashika mkono ili waweze kusimama, ili kesho tunapokuja kulibeba taifa letu tuone pato la uchumi likiinuliwa na vijana, hasa katika sekta nzima ya kilimo biashara.
Ndugu yangu, mimi sikuwa napenda kulima, lakini nitakuwa wa kwanza kuelekea ama kugonga milango ya BIVAC kwenda kuangalia fursa nyingine ambazo zinapatikana. Basi endelea kutufuatilia kwenye Darubini ya Biashara mpaka wakati mwingine tutakapokutana tena kwa ajili ya kuangalia maisha halisi ya vijana pamoja na biashara kupitia Darubini ya Biashara, na hii ni IAA Media TZ. Majina yangu ni Justin Maile. Karibu.